Karibu. Nawasalimu katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hakuumbwa, ambaye hagawanyiki, ni Roho wa kwanza mtakatifu kuwepo, na uwepo wake ndio uliosababisha yote mazuri kuwepo. Natangaza mazuri na kemea mabaya kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni nuru, ni mfalme wa nuru katika matatizo. Praise Jesus. Naitwa Mchungaji David Njoya, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Na hii ni siku ingine tena yenye Mungu ametuwezesha tuwe pamoja na wewe ili tugawane na wewe neno lake, na tutajifunza kwa wakati huu. Tuko katika mafunzo ya Biblia na tunajifunza Biblia pamoja kama vile Roho wa Mungu atatuwezesha. Na leo mada yetu ya siku ya leo ni mapepo. Leo tunajifunza kuhusu mapepo ama demons kwa Kizungu. Wengine wanaita masetani, lakini kwa Kiswahili mzuri tunajifunza kuhusu mapepo. Nasi tuulizane, mapepo ni nini? Mapepo ni roho wachafu au viumbe vya kiroho visivyo na miili ambavyo vinaaminika kuwa na nguvu mbaya. Jumapili iliyopita tulijifunza kuhusu malaika, na bado tukasikia malaika ni viumbe wa kiroho. Nayo mapepo, nayo leo tunajifunza kuhusu mapepo na tumesikia bado mapepo ni viumbe wa kiroho wasio na miili, lakini hawa wanaaminika kuwa na nguvu mbaya. Tuliona malaika wako na nguvu zaidi ya wanadamu, lakini hawa mapepo nayo tunasikia yako na nguvu, lakini ni nguvu mbaya. Nakwambiaga setani anapiganaga na hii injili kupingana. Sasa huwa nafunza nikiwa pale, leo nimebadilisha. Sasa nakuta mtu amelala pale na funzianga kichaka ikiwa inatosana hivi na vile ni kubwa, mtu anatoka kule, anatoka anakuja kulala hapo. Ndio nakwambiaga nakuwa kwenye vita, na si vita inaitagwa vita ya Ibilisi, akifikiria anaweza pingana na hii injili. Kuna watu huchungu sana na mimi kila wakati. Niendapo wanajua, hata nikikula watajua, nikitoka hapa watajua naenda wapi. Namwambiaga niko kwenye vita ya wachawi, na si wachawi wawili ama watatu, ni wachawi wengi, na ni wachawi wako na pesa. Unajua kuna wachawi matajiri, juu ukitajirika kwa njia ya kisetani, bado wewe ni mtumishi wa setani. Sasa wanakuwa na pesa hata ya kulipa. Nikienda hivi pale Limuru Road nitakuta mtu, kuna mtu ataingia gari pamoja na mimi mpaka wajue nitaenda wapi, nitaingia hoteli gani. Ndio Sunday ijayo, na mimi nikiingia hoteli leo, kesho sitaingia, labda town katikati, juu nakuaga kwenye vita na sio vita kidogo. Tuendelee na mafunzo yetu ya Biblia kuhusu mapepo. Jumapili iliyopita tuliongea kuhusu malaika, nasi tunaulizana tena mapepo ni nini kulingana na Biblia. Kulingana na Biblia, mapepo ni malaika walioasi.
yaani walioanguka, ambao walijiunga na Setani katika uasi wao dhidi ya Mungu. Tumeona tofauti ya mapepo na malaika. Malaika kumtumikia Mungu, nayo mapepo ni malaika wenye walikataa kumfuata Mungu. Viumbe hawa wa kiroho wana nguvu za giza na wamekusudia kupingana na wanadamu. Tusome kuwahusu katika Waefeso 6:12. Waefeso 6:12 nayo inasema hivi: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo tumeona huwa wanapingana na wanadamu, na ndio maana hapa tumearifiwa katika Waefeso 6:12 tuko kwenye vita, kama vile nakuambia mimi niko kwenye vita kutoka 2024, ni kutoka 2023 hapo mwezi wa 7 hivyo, wakati kwa Mungu aliponitokea. Ulimwengu wa giza ulijua ukweli na ukajua kuna mambo yenye Mungu ameniahidia, nao wakafikiria na wakapanga ni kupigana na mimi, na wakainua mawakala wao. Najua Mungu anakuwa na mawakala wake katika hii dunia, na mimi ni mmoja wa wakala wa Mungu. Naye Setani anakuaga na mawakala wake katika hii dunia, nao ni wachawi na waganga. Mungu anakuwa na watumishi wake, naye Setani akainua mawakala wake. Mungu akitaka kutumikia mtu wake, kwa mfano mwenye anataka kuokoka, ni mimi atatumia, juu mimi ndiye mtumishi wake. Naye Setani akitaka kuwagusa mtu, juu yeye hana mwili, hata kuja yeye atatumia mtu mwenye mwili, mwenye amekubali kumtumikia, nao ni wachawi na waganga na watu wenye wivu na majivuno. Naye akaniinulia wachawi, na kweli wamepingana na mimi. Ukisikia nikikuambia niko kwenye vita, si vita kidogo. Ndio hata wametuma mtu pale huwa anahubiria alale, sijui wanafikirianga hapo ndipo nguvu iko. Sisi tunatumikia Mungu mwenye ako kila mahali. Na hata mahubiri sitahubiria hapa tena. Hii msitu ni kubwa. Wao wanafikiriaga tu ni pale naweza hubiria, naye Mungu ni mwema. Sasa tumeona tunakuwaga kwenye vita na falme na mamlaka. Ukisikia vita na wakuu wa giza na juu ya majeshi ya pepo, hiyo ndio tunaongea kuihusu sasa. Hao wakuu wa giza na mamlaka na falme, wale hutawala kwenye giza, hao ndio tunaita mapepo, na ndio tunaongelea kuhusu siku ya leo. Mungu hutawala kwenye nuru. Sasa tuangalie sifa na kazi zao kuu kulingana na Biblia. Sifa na kazi kuu za mapepo kulingana na Biblia. Ya kwanza ni asili yao. Hiyo ni sifa yao. Wacha tuangalie asili yao. Walitoka wapi na walianzia wapi? Hao ni roho zilizoumbwa na Mungu, lakini wakachagua kufuata njia ya dhambi na kiburi, na hivyo kutupwa kutoka mbinguni. Mungu ni mtakatifu na hawezi kaa na kiumbe chochote chenye dhambi. Nao walipoamua kufuata njia ya dhambi na kiburi, wakatupwa kutoka mbinguni. Nayo lazima tuangalie vile Biblia inasema kuhusu hao kutupwa kwao kutoka mbinguni, na tutasoma Ufunuo wa Yohana 12:7. Inasema hivi 7, 8 na 9. Ufunuo wa Yohana 12:7, 8 na 9 inasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Tumesoma pale mwanzo, mapepo ni malaika walioasi, na hawa ndio sasa tunaongea kuwahusu. Hawa tunaona mbinguni kulikuwa na malaika. Mikaeli akapigana na yule joka. Joka ni Setani, Na ni yule aliye mdanganya Adamu na Hawa katika shamba la Edeni. Alikuwa na mfano wa joka, sasa ndiye anaitwa joka katika Ufunuo. Naye anapigana na Mikaeli na malaika wake, naye akiwa na malaika zake, na hao ndio mapepo. Wakati huo walikuwa malaika, lakini wameamua kuasi. Sasa wakati huu bado walikuwa mbinguni, waliasi wakiwa mbinguni, nayo vita ikawa kuu. Mstari wa 8 Ufunuo wa Yohana 12 nasema, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Walipopigwa na wakashindwa, haikuwa namna ingine, na kukawa mbinguni hawawezi ishi tena. Mstari wa 9, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Hao ndio wanaitwa mapepo. Tunaona asili yao, asili yao ni mbinguni wakiwa malaika wazuri, lakini wakaamua kufuata njia, na ni njia ya dhambi. Nayo vita ikawa kuu na wakashindwa, sababu hakuna vile wangemshinda Mungu, na wakatupwa. Nao ndio wako huku, walitupwa huku duniani kulingana na Biblia. Kwa hivyo tunaishi na wao hapa kwa hapa, na mara mingi huwa wanawatumia watu wenye dhambi kupigana na watu wa Mungu, vile kwa wakati huu wanatumia wachawi kupigana na mimi. Hakunaga siku ya bure, nakwambia hakunaga siku ya bure. Mpaka kule naendaga Utawala, wamejua pale naendaga na wamepeana kazi kwa hoteli zile zote ziko hapo karibu. Hiyo Mungu amefanya nijue. Wakidhani sitaelewa, lakini nimeelewa. Hao ni wenye kutumiwa na mapepo. Mimi natumiwa na Roho Mtakatifu. Nao wenye hutumiwa na mapepo kweli wanakuaga na kazi gumu. Ndio unaona hata wanatuma mtu alale pale, huwa nahubiria. Juu nimehubiria hapo kwa muda, sijui akili yao inawaambia hapo ndio nguvu yangu inakuanga, ndio maana wameshindwa na mimi. Unajua wale watu hutumiwa na shetani hufikiria kila mtu anakaa kama wao. Wao wanaamini nguvu yao inatokaga mahali. Kuna mtu anaambiwa enda uchimbe kitu fulani mahali fulani, ama uende mahali fulani useme hivi. Sasa wao wanafikiriaga hapo pale ndio natoaga nguvu yangu, ndio maana wanatuma mtu alale hapo. Sasa wakifikiria, hawajui mimi naabudu Mungu aliye kila mahali, hata kwa nyumba naweza hubiria na bado injili ifike. Sasa wakafikiria sasa nikikosa kukaa hapo, wanadhani wiki ijayo watanishinda. Mimi nawaambiaga waniroge, waturoge pamoja na Yesu juu ako ndani yangu. Wakiweza kuturoga na yeye kweli, nitajua wanakuaga na nguvu. Na nikawaambia wakishinda wajue Yesu hakufufuka, huwa tunadanganywa. Niliwaambia hivyo juu kuna wale najua. Najua kadhaa, juu si wawili ama watatu, na ni wengi. Na ni wengi wameungana pale nafanyaga kazi. Hapo hata maji siwezi kunywa, sikataagi kukunywa juu kuna kitu watanifanya. Lakini nakataaga kukunywa ndio wajue na wajua. Yesu ni Bwana, labda ninunue kwa supermarket, nijichukulie mimi mwenyewe. Sasa tuone kazi. Tumeona sifa na kazi kuu za mapepo kulingana na Biblia. Ya kwanza, sifa yao ni asili yao, kule walikotoka. Ingine sasa tuone sifa yao ni kazi yao. Kazi za mapepo ni gani? Wanawapotosha wanadamu, huleta mateso, na wakati mwingine wanaweza kuingia na kuwamiliki watu, kupagawa na kuwasababishia magonjwa au tabia za uharibifu. Watu wale unaonaka wakitenda mabaya na maovu, na watu wenye wivu na kujipenda na uongo na ushirikina, huwa wanaongozwa na hii mapepo yenye ilimuasi Mungu. Ndio itawale katika hii ulimwengu ya mwili na nyama, lazima itafute mwili wa kucontrol.
Na huwa inatafuta miili ya watu wenye wamekubali kuasi na wamekubali kufuata njia za dhambi. Na hiyo kazi yao tutaona imeandikwa katika Marko 5:2, 3, 4 na 5. Marko 5:2 mpaka 5 inasema hivi: na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Huyo ni mtu. Tunaona kazi ya mapepo ni kuwamiliki watu na kusababisha magonjwa au tabia za uharibifu. Sasa huyu ni Yesu aliposhuka kwenye chombo, amekutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Hii ni mapepo yenye tunaongea kuihusu. Tumeona kazi yake kubwa ni kumiliki mtu. Huyu amemilikiwa na mapepo. Mstari wa 3 Marko 5 inasema, makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfuga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivujavuja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwapo makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Unaona vile huyu mtu amemilikiwa na mapepo na amesababishiwa tabia za uharibifu mpaka za kujikatakata mwili wake, na hasikii uchungu. Hata akisikia uchungu hajui ni nini, juu akili yake imemilikiwa. Hiyo ndiyo kazi kuu ya mapepo kulingana na Biblia. Na ukiona uko na tabia zenye haziendani na uungu, ujue umemilikiwa na mapepo na unafaa ukombolewe na damu ya Yesu Kristo. Juu hiyo ndiyo hukomboa watu wenye wamemilikiwa na mapepo. Nguvu ya Yesu tu ndiyo inayoweza kuwakomboa. Sifa ingine kuu ya mapepo kulingana na Biblia ni mwisho wao. Mwisho wao ni wapi? Biblia inabainisha wazi kuwa viumbe hao waovu watahukumiwa na Mungu na kuangamizwa kwenye moto wa milele. Tusome Mathayo 25:41, nayo inasema hivi: kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa hivyo tunaona ile moto huwa tunasikia iko moto ya jehanamu. Kulingana na Biblia, Mungu hakuwa anaiwekea wanadamu, bali Mungu kutoka mwanzo aliiwekea Setani na malaika zake. Lakini kuna wanadamu wataenda huko kukalisa Setani na malaika zake wakichomeka, nao watakuwa wakichomeka pamoja nao. Nao ni wanadamu wenye wameamua kufuata hiyo njia ya Setani na mapepo ya uwazi, kuwa waazi. Nao wakakubali waasi, si waazi. Nao wakakubali kufuata Setani na kukataana na neno la Mungu, na wakataana na hii wokovu yenye tuliletewa bure na Yesu Kristo. Wakakataana na wakakataa kuamini kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo. Nao mwisho wao utakuwa kama huo wa mapepo na Setani kwenye moto wa milele. Ni wewe uamue siku ya leo kama unataka kwenda kumkalisha Setani katika huo moto wa milele. Tuangalie sifa ingine ya nne na ya mwisho ya mapepo kulingana na Biblia. Nayo hiyo sifa ni mamlaka ya waumini. Mamlaka ya waumini. Mamlaka dhidi ya mapepo yanapatikana pekee kupitia jina na nguvu za Yesu Kristo, ambaye aliwashinda msalabani na kuwapa wafuasi wake uwezo wa kuwakemea.
Mimi niko na nguvu juu ya mapepo, na ndio maana yale yanaowatumia wachawi kuniwinda yameshindwa na mimi kwa hiyo miaka 2 mfululizo, na ni kila siku daily. Nakwambia mimi huwa nawindwa kila siku. Na ujue Mungu ni wa maajabu. Alionyesha mtumishi mwingine na hata hayuko hii Kenya, ako Tanzania, na akamuonyesha vile niko kwenye vita na hajui. Ujue Roho wa Mungu huwa uko kwenye kazi. Na akaniambia ameona nikiwa kwenye vita kali sana, lakini mwishowe nitaishinda. Nakwambiaga wawindaji ni wengi. Na nikajua kweli Roho wa Mungu huwa ako kwenye kazi. Mtumishi akiwa Tanzania alionyeshwa vile niko kwenye vita, na kweli niko kwenye vita, na hakujua, na mimi nikamwambia vile nimewindwa na wachawi miaka 2 kila siku. Hata saa hii nimewakuta, na hata nikitoka hapa bado, hata kule nitaenda Utawala bado, lazima nijue naingia hoteli gani. Sikataagi kuingia juu na waogopa, lakini natakaga wajue na wajua. Wakifikiria huko sitachanuka bado, wakifikiria hata huku ni mbali sana sitawachanuka. Nimekuta mtu ameweka gari ya kuuza mayai pale na ingiliaga, na unakuta ni biashara, kesho hutaikuta. Ni biashara imewekwa tu leo. Kesho Jumatatu ukipitia hapo hutakuta muuzaji mayai, lakini leo ako. Tukiwa na wewe utaitisha yai, lakini utapewa lile mzuri. Mimi nikiitisha kuna lile ameahidiwa anipe. Hiyo ni biashara ya leo tu. Juu wamechuguza, huwa wanachuguza maisha yangu na vile naenda. Huwa kuna mtu analipwa anifuate. Hata saa hii nawaona huko wanachungulia tu pale niko, wakiwa wameweka mmoja alale pale, huwa nahubiria, na wengine wananichungulia. Nikitoka pale niende pale Thika Road, hapa Limuru Road, bado nitawakuta, na nimeona kagari kengine mahali. Yesu ni Bwana, juu ni yeye amenipea hii mamlaka dhidi ya mapepo. Nasi tutasoma katika Luka 10:19 tuone vile Biblia inasema kuwahusu hao, kuhusu mamlaka yetu sisi waumini dhidi ya mapepo. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Sasa kama mchawi atakudhuru na mapepo, ujue sasa Mungu atakuwa wa uongo. Hii ni Biblia Luka 10:19. Kama wewe ni muamini, umeamini ama wewe umeokoka, setani na mapepo ya kuzidi na ya kudhuru, ukiwa umeokoka kiukweli, Mungu naye atakuwa wa uongo. Juu hili ni neno lake. Luka 10:19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Kwa hivyo mimi naonaga mhubiri yule huhubiria watu ati vile wamerogwa. Mtu fulani anakuroga, na huyo ni mhubiri ako kanisani, na akili yake inamwambia anahubiria watu. Akili yake inamwambia kweli anahubiria watu wameokoka, na hao watu ati anawaambia wamerogwa. Huyo hata yeye hajijui. Kweli anaweza kuwa anahubiria watu wenye hawajaokoka, wawe wamerogwa, naye awe na solution yao ya kutorogwa. Ni kuwaambia waokoke, sio kuwaombea. Wakiokoka watakuwa na nguvu dhidi ya mamlaka ya giza na setani na mapepo. Na hiyo ndio tu njia pekee ya kushinda setani na nguvu zake, si kuombewa ama kuwekelewa mikono ama kupakwa mafuta. Ni uokoke na ukubali kwenda na njia za Mungu, utakuwa na nguvu dhidi Ya mamlaka yote ya giza. Marko 16:17 nayo inatuambia hivi, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema na watasema kwa lugha mpya. Kwa hivyo ishara yenye inafuata wenye wameamini sio kuangamizwa na mapepo, bali ni kuwakemea na kuwatoa hata ndani kwa watu wengine, sababu hakuna pepo anayeweza kudumu ndani ya mtu mwenye ameokoka. Nasi tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu muumba wa vyote, Baba yetu uliye mbinguni, wewe ndiye Mungu wetu, hakuna mwingine tunayeamini isipokuwa wewe. Wewe ulituita na ukatuokoa, ni wewe ulinifanya niwe mtumishi wako. Hata kabla sijazaliwa, Mungu wangu, ulikuwa unanijua na ukanimwagilia mafuta na ukaniteua. Mungu wangu, najua ile vita huwa napigwa na wachawi ni juu ya kuamini neno lako. Wakati nilikuwa mlevi na wakati sikuwa hata nakanyaga kanisani, wakati hata sikuwa naamini jina lako, wakati huo hawakuwa na shida na mimi, juu shetani alijua niko upande wake. Saa hii anajua siko upande yake na mimi ni adui wake mkuu, lazima awe na vita na mimi. Nayo ile vita napigwa sio mimi napigwa, bali ni wewe uliye ndani yangu, sababu wewe ndiye mpiganaji vita mkuu. Umeishinda na utaendelea kunishindania, sababu bila wewe siwezi chochote. Nionekanie baba yangu, mwenye ananitazama mbariki, muonekanie na umlinde. Mwenye hajaokoka mlete katika wokovu wako, mwenye ameokoka mdumishe katika wokovu. Nami nimeomba hayo machache nikijua umeyasikia, na ni katika jina lako kuu Yesu nimeomba na kuamini, tuseme amen. Barikiwa na Mungu akuinue, akutendee makuu na akubariki.